Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, uchunguzi wa kwanza. Kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kwanza. Angalia kama kuna ishara zozote za kuungua kwenye bodi ya vifaa, kama vile mabadiliko ya rangi au harufu ya moshi. Pia, hakikisha umepiga msukumo wa nishati kwa kuangalia kebo na vyanzo vya umeme. Hatua ya mbili, kuondoa bodi ya kifaa. Kifaa lazima kiondolewe kwa uangalifu. Tumia zana sahihi za kuondoa kifaa, kama vile screwdriver na vifaa vya kukata. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Hatua ya tatu, kuchunguza bodi ya kifaa. Baada ya kuondoa bodi, angalia sehemu zote kwa makini. Jifunze sehemu za umeme kama vile capacitors, resistors na ICs. Tumia multimeter ili kupima voltages na kuhakikisha kuwa hakuna sehemu iliyoharibika. Hatua ya nne, kurekebisha hitilafu. Ikiwa unakuta sehemu yoyote iliyoathirika, ni wakati wa kuirekebisha. Badilisha sehemu zilizoharibika kwa vipuri sahihi. Hakikisha unatumia sehemu zinazofaa ili kuzuia matatizo zaidi ya siku zijazo. Hatua ya tano, kuunganisha kifaa upya. Baada ya kukamilisha ukarabati, unganisha kifaa upya kwa makini. Hakikisha kila sehemu imewekwa kwa usahihi kabla ya kuanzisha kifaa tena. Hatua ya sita, kujaribu kifaa. Fanya jaribio la kifaa ili kuhakikisha kuwa tatizo limeondolewa. Angalia kama kifaa kinajibu vizuri na hakina hitilafu nyingine. Ikiwa bado kuna matatizo, unaweza kuhitaji kufanyia uchunguzi wa ziada. Hatua ya saba, huduma ya kuchukua nyumbani. Iwapo unahitaji msaada zaidi, unaweza kuwasiliana na huduma za kuchukua nyumbani. Wataalamu hawa watafika nyumbani kwako na kufanya uchunguzi wa kina zaidi. Huduma hii ni rahisi na inakupa amani ya akili. Hatua ya nane, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuanza ukarabati, ni muhimu kujua bei. Wasiliana na mtaalamu wa ukarabati kwa bei ya huduma zao. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako na kujua ni kiasi gani utatumia kwenye ukarabati wa kifaa chako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.